Tanzania. Mimi ndoto yangu nasema hivi, kama hakuna bidhaa inayouzwa kimataifa duniani kote Tanzania, inatoka Tanzania. Nataka sample ya kuku auzwe duniani kote kutoka kwetu. Inawezekana, naomba kurudia tena, kama tukienda pamoja. Kama ukitembea peke yako, pana changamoto. Umeendelea ndugu zangu? Kilio chetu sisi Kuku Uchumi ni kuona kwamba kwa nini leo mama yuko nyumbani, watoto ni wadogo, anakimbia madishi, mabeseni, mavitu mbalimbali kama hayo sokoni. Watoto wanalelewa na nani? Okay, sio kwamba kazi ni mbaya, lakini kuna kitu kinaharibika pale. Swali linakuja, baki nyumbani kufanya nini? Tutafute wazo la kufanya, si ndio jamani? Kwa nini leo kijana anatoka chuo anasema sina kazi? Ukimuuliza kwa nini unasema una kazi, anakuambia sina mtaji. Ah, una mtaji? Kitu gani una? Anakuambia sina pesa. Shilingi ngapi? Milioni 100, 200. Ah, wewe milioni 100, 200 ndio unaambia no, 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 no. Kuna tofauti ya mtaji na uchumi. Watu wengi wanazungumzia uchumi. Ukisema milioni 100, hii sio mtaji. Milioni 100 tunamzungumzia mtu anaitwa investor, mwekezaji. Ukizungumzia mtaji unazungumzia 10,000, 20,000 hadi milioni 1. Huyu ndio unaita mtaji. Ila ukizungumzia milioni 20, 30, hiyo sio mtaji, hiyo ni uchumi. Uchumi ni maisha, uchumi ni mfumo wa maisha. Mtaji ni startup. Yaani mtaji ni kile kitu ambacho kinaanzisha safari. Si umenielewa? Sasa watu wanachanganya mafaili. Anakuambia sina mtaji. Ukimpa mtu milioni 100 saizi atapoteza. Kwa sababu gani? Ile milioni 100 lazima ikae kwenye mfumo, sio ikae kwenye kitu cha kwanza. Si umenielewa? Sasa tunachotaka kuzungumzia ni kwamba hebu tuje na wazo ambalo litapelekea watu waamini kwamba inafanyaje? Inawezekana. Sasa inawezekanaje? Sisi leo Kuku Uchumi tumejaribu kukaa chini, kufikiri, kuona kwamba inawezaje na vitu vya namna hiyo. Tukagundua kwamba ufugaji wa kuku na biashara 20. Okay, tunajaribu kuangalia leo mstaafu anajiandaa kustaafu, atafanya nini wakati miaka yote amekuwa kwenye ajira? Ile pesa yake isipokutana na mfumo lazima ipotee. Watu wengi wanasema hizi pesa za ustaafu ni zina mizimu. Hamna pesa na mzimu. Mzimu ni mtu, sio pesa. Wanakwambia kwa nini hizi pesa watu wanachukua alafu zinapotea? Unapata milioni 75. Hii pesa hii. Hii ina shida hii. Pesa haina shida. Ila shida ipo kwa nani? Kwa mtu. Sasa shida ipo kwa mtu kwa sababu ya wazo. Na huyu mtu anahitaji apate wazo lenye mfumo. Mtu ambaye anastaafu, anaelekea kwenye kustaafu au amestaafu, hawezi kwenda kuanzisha wazo. Wazo linahitaji muda. Linahitaji muda. Linahitaji utulivu wa kutosha litengenezwe. Leo mtu akija kwenye wazo letu sisi tunampa program, naambia sasa wewe kulingana na mfumo wako, wewe inabidi ufanye biashara fulani. Lakini ile biashara sio unamwambia akaanze. Tayari imeshatengenezewa kila kitu.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.